Maeneo ya Mbezi, sehemu ambayo alikuwa akiishi msanii Harmonize. As you know, jambo ambalo limekuwa likitrendi kwa sasa ni kuhusu makazi ambayo alikuwa akiishi Harmonize na mpenzi wake Sara. Inasadikika Harmonize aliondoka kwa kutoroka bila kutoa taarifa kwa mwenye nyumba, lakini pia amefanya uharibifu mkubwa sana ndani ya mjengo huu na imefikia hasara ya pesa ya Kitanzania milioni 100 na something. Yeah. Kwa hiyo tumefika maeneo haya na tumekuja kuangalia kwanza maeneo haya yako vipi, lakini pia tunapiga stori na baadhi ya majirani ambao wataweza kutuambia mawili matatu, wanamfahamu vipi Harmonize, lakini je, ni kweli Harmonize alikuwa anaishi kwenye mjengo huu? Tuko na jirani ambaye atakwenda kuongea maneno mawili matatu na tunaweza tukajua mambo mengi sana kumhusu Harmonize na huu mjengo ama nyumba ambayo inasadikika aliondoka kwa kutoroka. Mambo vipi kaka?
Ah, poa.
Habari yako?
Nzuri tu.
Okay. Kwanza kabisa Watanzania wanataka kukufahamu wewe ni nani?
Mi naitwa Isa ambaye ni jirani na Harmonize anapoishi, ni majirani.
Ni lini haswa Harmonize alihamia kwenye mjengo huu hapa?
Ni takriban kama miaka kama mitatu iliyopita hivi. Ndio alihamia katika huo mjengo.
Sawa. Sawa. Wewe ni mkazi wa maeneo haya hapa kwa muda gani?
Muda mrefu tangia 98. Muda mrefu sana.
Okay. Kabla ya Harmonize kuishi kwenye nyumba hii, unaweza ukatuambia mtu wa mwisho yeye alikuwa anaishi kwenye nyumba hii alikuwa na tabia zipi na ilikuwaje akaondoka?
Mtu wa mwisho kabla ya Harmonize.
Yeah.
Alikuwepo kuna mzungu mmoja alikuwa anaishi humo. Baadaye alikaa, baadaye akaondoka kwa sababu ni wapangaji, anamaliza, anaondoka. Baada ya hapo huyo mzungu nyumba ilikaa, baadaye wakapata mpangaji mwingine kwa sababu si majirani tunajua.
Akawa Harmonize.
Ndio akawa Harmonize mwenyewe.
Okay. Nataka kujua ilikuwa vipi ukagundua kwamba okay, kwenye hii nyumba aliyehamia sasa ni Harmonize, na ukiwa kama Mtanzania lakini pia mpenzi wa burudani, ulijisikiaje kuona Harmonize amekuja kwenye mtaa wenu kuishi?
Ujue ni kitu cha furaha sana kwa msanii kama mkubwa kama Harmonize kuja kwenye hii street yetu hii ya Five Star Mbezi Beach Goigi, ni furaha kubwa kwa sababu alikuwa ni jirani yetu hapa. Sometimes tunamuona kipindi kile, tunamuona na Sara, tunamuona yeye pamoja na familia yake. Kwa hiyo tujisikia furaha kwamba tuna msanii mtaani kwetu. Kwa hiyo ni jambo jema sana kwetu sisi watu wa mtaani, watu wa Mbezi Beach na watu wa mtaa huu kama huu.
Sawa. Harmonize alikuwa anashirikiana vipi na majirani zake katika nyakati tofauti tofauti?
Ujue mambo ya wasanii ni makubwa. Mambo ya wasanii ni makubwa. Huwezi ukasema kwamba anashirikiana vipi. Ila kusema kweli tangia tumemwona amepanga hapa, sio mambo ya kisanii. Anaondoka anarudi, anaondoka anasafiri anarudi, ndio hivyo tunaangalia gari zinatoka zinaingia. Saa nyingine tunamwangalia Sara gari yake inatoka inapandisha juu. Yaani vitu kama hivyo. Lakini kusema kwamba ushirikiano wake sidhani. Kwa majirani sidhani.
Okay. Kwa maana hiyo mlikuwa mnamuona tu Harmonize huyo ameingia ametoka, lakini kwenye mambo ya kijamii alikuwa hashiriki.
Sijawahi kumuona kwenye mambo ya kijamii, sijawahi kumuona.
Okay, sawa. Tumepata taarifa kwamba kwenye nyumba hii hapa Harmonize alikuwa akiishi na aliyekuwa mke wake Sara. Ina ukweli ndani yake?
Kweli alikuwa akiishi naye. Alikuwa akiishi naye.
Okay. Na yeye pia mlikuwa mnamuona?
Tulikuwa tunamuona alikuwa akiishi pamoja na Sara pamoja na ndugu zake Harmonize. Hata kuna mama yake alikuja. Kwa sababu si unakuta sometime wanatoka nje unafungua geti, unawaona. Kwa hiyo yani swala la Harmonize kuishi na swala hilo, swala kila mtu analijua Tanzania nadhani. Hata humu watu wengi wanalijua, walikuwa wanalijua kwamba alikuwa anaishi naye.
Sawa. Watanzania wengi wanatamani kujua maisha ya mastaa wao wanaowapenda. Ninyi ni miongoni mwa watu ambao mmepata bahati ya kushuhudia maisha ya mastaa, anaingia anatoka, anaingia anatoka. Watu wangependa kutamani kujua kwamba Je, Harmonize na Sara na wao walikuwa wanaishi kama maisha ya watu wengine, kutoka kwenda dukani, kununua vitu, kurudi ndani, ama wao walikuwa wanaishi vipi?
Ni nadra sana wasanii wakubwa kufanya hivyo. Kama wasanii wa Tanzania ni nadra sana wasanii wakubwa kufanya hivyo. Kwa mfano kama yeye, lakini sijawahi kumuona kwamba Harmonize anaenda dukani. Sijawahi kumuona anaenda dukani. Alikuwa akiingia anatoka, Sara akiingia anatoka na gari lake lile, akiingia anatoka hivyo hivyo. Kusema kwamba kwenda dukani, tujawahi kumuona kwamba anaenda dukani. Maduka yapo karibu, mtaa wa huu tuna mtaa mwingine wa nyuma, maduka yapo. Maduka yapo mengi.
Sawa. Ni kitu gani ulikigundua kutoka kwa Harmonize? Tunajua ulikuwa unamuona kwenye TV na kwenye magazeti, lakini baada ya kuja karibu na wewe, kitu gani ambacho ulikuwa ulikigundua ambacho hukuwahi kufikiria kutoka kwa Harmonize?
Ujue kwa sababu ni mtaa wetu. Harmonize ni mtu wa watu. Yaani tusitaki kusema kwamba ni mtu wa watu. Hawezi akapita sehemu hivi, kuna sometime alipitaga hivi akatusalimia akaondoka. Alafu kitu kingine cha kushangaza kilitoka, kuna kipindi fulani walitoka watu kutoka, walikuwa wanatokea nadhani beach. Wakatoka huko akapita huko anapiga kelele, si unajua mashabiki na mafans wa Harmonize. Kelele sasa unajua tukiwa mtaani na sisi tunafurahi kwamba tuna na mastaa, kwamba mastaa wapo mtaani kwetu tunafurahi.
Sawa, taarifa ambazo zimekuwa zikienea kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa ni kwamba Harmonize kwenye nyumba hii ambayo mlikuwa mnamuona anaishi na mke wake Sara, lakini pia na mama yake, aliondoka kwa kutoroka, hakuaga, alitoroka usiku wa manane. Ukiwa kama jirani wa Harmonize, unajisikiaje kusikia kitu kama hiki?
Du. Ujue ukiwa kama mwenye nyumba afu mpangaji wako ametoroka usiku wa manane sio kitu kizuri. Ila mimi kuna sidhani kama iko kitu ni ukweli. Sidhani kwamba na mashaka kwa sababu kipindi kile Harmonize ametoka ameanzisha kule chini kule. Ile Konde Gang ameanzisha kule chini. Ndugu zake walikuwa wanaishi. Ndugu zake walibaki walikuwa wanaishi. Sasa sidhani kwamba alitoroka. Sasa kama mtu ametoroka afu ndugu zake wanaishi, sasa kunaleta maana gani? Sijui inaleta maana gani kama ndugu zake wanaishi alafu kwamba ametoroka. Sidhani kama usiku wa manane hapana.
Na ni usiku wa manane.
Hapana. Sometime alikuwa anakuja kwa sababu kulikuwa kuna ndugu zake walikuwa wanaishi pale. Pamoja na wafanyakazi wake waliokuwa wanamlindia nyumba pamoja na ndugu zake walikuwa wanaishi. Lakini kusema kwamba kutoroka usiku wa manane, hapana, hapana, hapana.
Okay. Kitu kingine ni kwamba inasadikika Harmonize ulipaji wake wa kodi ulikuwa ni wa kusuasua sana, mpaka wavutane sana na mwenye nyumba kwa mpaka ameondoka, lakini bado kuna kiasi cha pesa anadaiwa, lakini pia kuna uharibifu ambao umefanyika humo ndani ambapo mpaka sasa Harmonize amekuwa ni anadaiwa pesa za Kitanzania zaidi ya milioni 100 ili kulipia baadhi ya vitu kwenye hiyo nyumba. Wewe ni jirani, ni mjengo ambao unaofahamu na unauona siku zote. Una lipi la kusema kuhusiana na deni hilo la milioni 100 kwa Harmonize?
Kuhusiana na deni la milioni 100 nadhani ambaye alikuwa amempangisha, yani mwenye nyumba ndo anaweza akajua kabisa kwamba Harmonize anamdai deni gani. Lakini sisi majirani ujue ni ngumu sana, kulikuwa ni ngumu sana kuingia kwa Harmonize ndani zamani alipokuwa anaishi. Ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu kulikuwa kuna walinzi na ukiingia pale wanakuuliza unaenda kufanya nini. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kujua kwamba je, humu Harmonize amefanya nini. Aidha kama atakuwa na mwenye nyumba ndo anaweza akajua, kwa sababu yeye ndo mwenye nyumba yake, ndo anajua kabisa Harmonize labda alifanya uharibifu fulani. Lakini sisi kama majirani wake ni ngumu sana kujua kwamba Harmonize anadai hiyo hela. Ni ngumu.
Sawa, kwenye video ambayo ina trendi mtandaoni imeonekana kwamba kuna baadhi ya vitasa vimeng'olewa na kuna kauli imetumika kwamba vimeibiwa, lakini pia kuna baadhi ya taa inasemekana zimeng'olewa, na kauli ambayo ilitumika pale akasema huenda Harmonize atakuwa ameiba na kupeleka Mtwara.
Kwenye nyumba ya mama yake huko Mtwara. Hili sasa unalizungumziaje ukiwa kama jirani, lakini pia ukiachana na ujirani pia ni shabiki wa Harmonize na ukiwa ni mtu ambaye pia ulifurahia uwepo wa Harmonize kwenye nyumba hii?
Du, ujue mambo mengine swali ni ngumu kujua kwamba Harmonize kuharibu, ujue kwa tuseme kwa mpangaji kuharibu nyumba ya tajiri wake ambaye amepanga ni kitu cha kawaida. Vinatokea tu unaharibu kwa bahati mbaya, lakini kusema kwamba hivyo vitu amevipeleka kwao Mtwara, hapana. Msanii kama mkubwa kama yule hawezi kufanya vitu kama hivyo. Ni mwenyewe shabiki yake.
Okay.
Hawezi kufanya vitu kama hivyo.
Okay, sawa. Una swali?
Hapana, hauna, iko vizuri kabisa. Iko vizuri, inatosha kabisa.
Sawa.
Labda cha kumalizia.
Aha.
Ana neno gani la kusema?
Sawa.
Chochote cha kushare.
Sawa. Ukiwa kama jirani, pia ukiwa kama shabiki wa muziki na ukiwa kama mtu ambaye ulikuwa unamuona Harmonize, unamuona Sala, una lipi la kuambia Watanzania?
Mi zaidi tu ni kwa mfano kama wasanii wakubwa, kwa sababu wasanii wakubwa wapo kwenye level tofauti na sisi ambao ni mafans ambao ni washabiki wake. Ni kitu kimoja tu, kama unavyopanga kwenye sehemu unapo naye kuishi. Unajua wasanii wakubwa wanaishi Mbezi Beach ya kule chini na huku juu. Kwa hiyo yani sana, wanakuwa hapo busy sana, hata zile kazi za kijamii wazijui, kwa sababu kutokea majanga yoyote, kwa mfano moto umetokea, msanii mkubwa amepanga, lazima tu twende tumsaidie.
Okay. Okay.
Hilo janga la moto. Ila kwenye la hapana, kwenye shida kumsaidia. Lakini nilikuwa na shauri tu kama wasanii wakubwa waangalie mifano na wasanii wengine wakubwa wanavyofanya kusaidia majirani zao, kusaidia watu wanaowazunguka. Sio kusaidia kwa njia eti kusema unasaidia kwa njia ya pesa, hamna, kusaidia hata kwa njia ile kwamba ile hakuna ile kuvimba. Tuache ile kumba kuvimba kwamba unamuona nini unavimba, kwamba unaishi kwenye mitaa ya watu uliwakuta. Kwa hiyo ni jambo zuri kwamba tuishi kwa mshikamano, tuache ile tabia ya